Dadku darajadii dooqa kama sinee, doorkan Cali Bunow dadku wada rabaa. Dadku darajadii dooqa kama sinee, doorkan Cali Bunow dadku wada rabaa. Dadka kiliita iyo danyartu caawino deeq waxbarasho.
Yaana ka akrinin askarteennan ciyaarahan baan fiican soo bandhigeen, yaana ka akrinin sacab, aan u sacbayno, aan u sacbayno askarteena ciyaarahan fiican soo bandhigeen. Tusiwe choyo na makofi tafadhalini, tuwapigie makofi wakiondoka. Check one, two. Haya, tuwapige makofi kikosi ya Administration Police. Wanaofuata ni kikosi ya Kenya Prisons. Tuwapige makofi tafadhalini. Wanaofuata ni National Youth Service, huduma ya vijana. Wa mwisho ni kikosi ya askari wa kaunti ya Garissa. Tuwapige makofi.
President aliongea juu ya mambo ya kupatia watu manyumba. Sisi hapa Garissa tumeahidiwa ya kwamba serikali itatujengea nyumba 3,200. Tumeconfirm tuko na ardhi. Wale wanyonge ambayo hawana nyumba watafaidika kwa manyumba ambayo imejengwa kwa urahisi, na sisi tunashukuru. Tukija kwa kaunti yetu, mnajua ya kwamba mlinichagua, tumeapishwa hapa, na tangu siku 100 na kitu ambayo imepita, sisi tulikuwa kwa heka heka za kuwasimamia na kuwatumikia. Katika town hii kulikuwa na uhitaji kubwa ya maji. Mpaka sasa hatujamaliza kwa ile kazi ambayo tumeanzisha. Ningependa kuhakikishia watu wa hapa ya kwamba tutafikisha maji kwa kila nyumba, Mungu akitujalia inshallah, na itakuwa hivi karibuni. Niliulizwa mambo ya akina mama na wao kufaidika katika kaunti hii. Kuna sheria katika katiba yetu ya kwamba sisi tukiwa wa Kenya, tukiwa watu wa Garissa, watu wote wakiwa pamoja na akina mama wahusishwe kwa uongozi na kwa chochote katika serikali hii. Serikali yetu ya kaunti ikiwa chini ya uongozi wangu, tutahakikisha ya kwamba akina mama, vijana, wale disabled wote wataweza kupata haki yao katika kaunti hii. Tumetenga pesa kubwa kabisa ya karibu milioni 100 ambayo akina mama, walemavu na vijana wanaweza kuomba waende wafanye biashara, na hiyo pesa itakwako hivi karibuni. Tumepitisha kwa budget na hiyo itakuwa faida yao. Mambo ya ardhi, mimi kila wakati husema ya kwamba sisi hatuna ukosefu wa ardhi, lakini kuna watu wachache ambao wana tamaa nyingi, wao wanaenda kufunga mashamba wakitarajia watauza. Kuambia ya kwamba hao watu wataathirika kwa sababu tutapatia kila mtu ambaye anahitaji ardhi, tutapatia yeye ardhi bila kulipa chochote. Wale wanasema ya kwamba wametumwa na gavana, hiyo ni urongo. Mimi siko na mtu yoyote ambaye anafunga ardhi. Ya mwisho, wakati wa election, mnajua tulitoka kwa election tukiwa kwa competition kubwa sana. Tuliteta kwa viti ya MCA, ya MP, ya women rep, ya senator, ya governor. Wengine wameshinda na wengine wamekosa, na hiyo ndiyo hali ya siasa.
Hivi majuzi, kama mnavyojua, sisi tukiwa watu wa Garissa tuliamua ya kwamba tutaendelea mbele tukiwa jamii moja, kaunti moja, watu moja, bila ya kugawanya. Hii faida, mpangilio ambayo tumefika imetokana na uamuzi wa ndugu yangu Nadhif Jama Adam ambaye ameamua ya kwamba badala ya kuangalia maslahi yake na kwa kuchunga maslahi ya watu wa Garissa, yeye mwenyewe aliamua ya kwamba ata withdraw ile petition alikuwa amepeleka against mimi. Wengi wanazungumza wanasema ya kwamba pengine walisikizana hivi, pengine walisema hivi, pengine walipeana hivi. Mimi nataka kuwajulisha ya kwamba hakuna kitu tulibadilishana, hakuna kitu tulisikizana. Kwa hekima yake, kwa heshima yake, kwa kupenda watu wa Garissa ambaye yeye ameongoza vizuri, ameamua ya kwamba hakuna haja ya kuendelea na hiyo kesi. Na mimi nataka kumshukuru yeye na nataka kuahidi ya kwamba kujitolea kwake yeye amejitolea, mimi nitaiheshimu, nitaleta jamii zetu pamoja. Hii serikali yetu itakuwa serikali ya kila mtu, tutachunga haki ya kila mtu. Hakuna mtu atakuwa na wasiwasi, hakuna mtu atasema hii serikali yake na hii serikali ni yake na si ya mwingine. Na pia mimi nitahakikisha ya kwamba nitawasimamia kwa uadilifu nikiwa gavana yenu. Mimi nataka kuomba na kuwauliza wananchi ya kwamba wakati wa siasa umekwisha, na tutakuwa na conference kubwa ambao tutazungumza umoja wetu na maendeleo yetu, na mimi nitaita jamii zote hapa Garissa bila ya kuacha jamii yoyote. Sisi tuko hapa karibu jamii 44 wanaishi katika town hii na county hii, na wote tunahitaji tuwe na umoja, tuwe pamoja. Hii miezi miwili mitatu zilizopita kulikuwa na shida katika refugee camp zetu. Sisi tumekuwa host community ya refugees kwa karibu miaka 26, na watu wetu na refugees walikuwa wamesikizana kwa njia ambao wameweza kuishi kwa hiyo muda yote. Shida ambazo zimefika sasa, ambazo tuko nazo sasa, ambazo imeletwa na kupungua kwa refugee na UNHCR na agencies zingine ya UN kureduce ile usaidizi walikuwa wanapeana kwa host communities, ni kitu ambacho tunataka isimamiwe kwa makini na UN, sisi tukiwa county government, national government kupitia kwa county commissioner, na tutakutana pamoja na tuone ya kwamba tumepata mwelekeo ambayo wananchi na refugee wote wanaweza kufaidika na hiyo relationship ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 26. Lakini kabla hatujafanya hiyo mikutano, nataka watu wawe na subra, wasije wakalete fujo, wasije wakatatiza ile kazi ya kusimamia refugees ama hizo camps. Na tukikutana na tukiketi chini na tukizungumza, nina hakika ya kwamba tutaweza kupata suluhu kwa hii shida ambazo iko wakati huu.